Kitu cha kwanza utakisoma kwenye sera za FIFA, wakati wanapeleka rufaa wanaweza kuomba interim order, huyu bwana akaruhusiwa kusajili kwa muda kwa klabu yoyote pending kusikilizwa na kumalizika kwa shauri lake, si ndio?
Ndio.
Lakini kwa vile mchezaji hachezi, wanaweza wakasema tunataka tuisikilize hii kwa haki ya dharura.
Kwenye kamati hujuma pia zipo, isikie hii.
Kwenye kamati ile tulianza kuhoji kwanza, kwa nini Alex Mgongolwa akiwa ni mtu integral sana kwenye Yanga, kwa nini akae kama mtu anayeweza kufanya maamuzi dhidi ya mchezaji wa Yanga? Umeona kwamba
Huo ni utangulizi tu. Wacha sasa tuzungumze moja kwa moja na mwanasheria Nduruma Majembe. Naungana moja kwa moja na mwanasheria wa Feisal Salum Nduruma Majembe kuweza kufahamu kuhusiana na mambo kadha wa kadha ambayo pengine watu wengi angetaka kufahamu. Huu ni mwanasheria ambaye alianza na Feisal Salum mwanzoni kabisa wakati akifungua kesi, wakati akivunja mkataba, kufungua kesi na kwenda kwenye shauri lao pale TFF na mambo mengine kama hayo, lakini mwisho wa siku tunataka kufahamu mambo mengi kutoka kwake. Kumekuwa na ukimya mkubwa sana, na hapa niko live moja kwa moja kuweza kuzungumza naye niweze kufahamu mambo yote ambayo yanaendelea ndani ya kesi hii ya Feisal Salum, lakini harakati za kuelekea kasi. Nduruma Majembe, tuko pamoja moja kwa moja tuzungumze kuhusiana na swala la Feisal Salum. Wewe ukiwa mwanasheria mbobevu sana kwenye masuala haya, ulishawahi kufanya kazi na Bernard Morrison kwenye kesi yake dhidi ya Yanga, lakini pia ulikuwa pia upande wa Feisal Salum kwenye swala ambalo linahusu mustakabali wake ndani ya Yanga. Na pengine tuanze kwa kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Na tumeona kwamba licha ya kwamba alikuwa ni mwanasheria ambaye ulianza na Feisal toka mwanzo, ulikuwa ukiongea na vyombo vya habari na hapa na pale, lakini baadaye ukaonekana kama umekaa kimya kwa muda mrefu. Tukaanza kujiuliza kuna shida gani, au uliamua wale ambao wapo wengine watangulie kuzungumza na ukae nyuma yake, lakini matukio kadhaa pia hatukukuona moja kwa moja.
Nafikiri sisi tulikuwa tunafanya kazi kwa ridhaa ya mteja ambaye ni mchezaji,
Ndio.
na baada ya kuwa tumemaliza ile application for review ambayo ni marejeo ya ile hukumu ya kwanza, basi nafikiri mchezaji akatamani kuendelea na sisi, basi sisi tukaendelea na mambo mengine.
Kwa maana alibadilisha sasa mwanasheria ndo akaingia Fatuma Karume.
Si kubadilisha hasa, kwa sababu Fatuma tumekuwa naye pia hata katika mchakato wenyewe wa review. Kwa hiyo ni kwamba labda alipunguza watu kwenye jopo lake.
Okay.
Kwa hiyo katika kupunguza sisi ndio tukapungua.
Sawa, lakini Nduruma Majembe tunajua ni mwanasheria ambaye ulihusika pia hata kwenye sakata la Morrison ambalo lilifanikiwa kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo ni mwanasheria ambaye masuala ya mpira sio kwamba swala Feisal basi lilikuwa la kwanza, una uzoefu wa aina yake kwenye tasnia hii ya sheria mpira. Pengine sasa kwa sababu ulianza na huu mchakato mpaka ulipofikia, kwa upande wako umeona upo katika hali gani mpaka dakika hii?
Mimi niseme tu kwamba kesi ya Feisal kwa namna tulivyoikuwa tumeitathmini mwanzo kabisa
Ndio.
haikupaswa kutoa matokeo iliyoyatoa, na ndio maana hata baadaye tukaomba marejeo ili tu, pamoja na kwamba tulikuwa tunapinga tafsiri ya kamati kuhusiana na mkataba, basi tukawaambia kamati tulivyorudi mara ya pili kwamba hata hii adhabu mliotoa iko kinyume kwa sababu sheria za FIFA, lakini pia hata maamuzi yaliyotangulia ya CAS kumlazimisha mchezaji kurudi kuchezea klabu yake ni haramu. Kwa hiyo tuliwarudia wale wazee tukawaambia, bana, pamoja na mambo mengine yote, hii adhabu mlioweka iko kinyume cha taratibu. Lakini kama unavyoona walikataa. Na of course mtu unaweza kusema kwamba mtu aweze kumeza matapishi yake, lakini ile ni nafasi ya kisheria ambayo wamepewa na sheria za TFF kwamba wana mamlaka ya kurejea maamuzi yao na kutoka na uamuzi mwingine kama wataona inafaa. Lakini kwa sababu ambazo siwezi kuziingia sasa hivi, waliona kwamba wauache uamuzi ule ukae vile vile na mchezaji akaendelea kukaa kwenye upande ambao ni wa kuumia. Kwa hiyo sisi tuliona kwamba kwenye uamuzi wa mwanzo na uamuzi wa marejeo, basi kwa kiasi kikubwa sana kamati ilijipotosha, na moja kwa moja sisi tuliona kwamba njia pekee ya kuweza kumkwamua mchezaji ilikuwa ni kwenda kasi. Sasa na hata miundombinu ya kwenda kasi, framework ya namna ya kwenda kasi na hoja za kwenda kasi tulishakuwa tumeshaziandaa na tulishashare na wenzetu. Kwa hiyo sasa hivi kama mchezaji anaenda kasi, mimi naona njia ni nyeupe.
Lakini inavyosemekana kwamba kwa hoja ambazo mlizitoa kwa za kwenda kasi ndo ulikuwa msimamo na maono yenu, kwa sababu umesema pia au kuwa na imani ya moja kwa moja juu ya review ya kamati ile ile ambayo ilitoa adhabu mara ya kwanza. Inawezekana ndo kitu ambacho pengine Feisal akasema bwana, unatuchelewesha, pengine unatupotosha, wakakuweka pembeni, lakini sasa hivi amerudi tena kwa ajili ya kwenda kasi.
Nisikilize, kuna kitu kimoja ambacho kiko wazi kwamba unajua kuna kipengele fulani kwenye sheria za bodi za nani za kuendesha ligi
Ndio. Ndio.
ambayo inatoa nafasi ya review, lakini hata kabla ya kwenda kasi kuna kitu wanasema lazima uhakikishe kwamba kama kuna uwanja wowote ambao unapaswa ku exhaust locally, yani unapaswa ku exhaust local remedies, yani kwamba hakikisha kama kuna haki zozote unaweza kuzipata nyumbani unazipata. Kwa hiyo sisi kwa mfano kama tungeenda kwa marejeo alafu wale wakasema kwamba fine, Fei amekosea tutampa adhabu, Fei amekosea tutamfungia, lakini wasimlazimishe kurudi Yanga, sisi pengine tungeachana na hiyo story ya kwenda kasi. Unaona, kwa hiyo pamoja na mambo mengine tuliangalia pia kumwokolea mteja gharama na muda, kwamba sasa wewe utakimbiaje kasi mapema wakati hawa wazee ukiwarudia ukiwaambia vitu vika make sense kwenye akili zao wanaweza kupatia uamuzi ambao ukakusaidia. Kwa hiyo hatukuona sababu ya kukimbizana kasi wakati kuna avenue moja ambayo tulikuwa hatujaimaliza. Kwa hiyo kwenda kuomba review haikuwa ni kupoteza muda wala haikuwa ni kumpotosha mchezaji, lakini tuliona kwamba hatutapoteza kitu kwa kwenda kuomba review. Na muda wa kuenda kasi utahesabiwa kuanzia siku ya maamuzi ya review. Kwa hiyo hiyo hoja ya kusema kwamba si kuna mtu alimpotosha mwingine akaona utufai na nini, mchezaji hajawahi kunitamkia, lakini pia nafikiri sio sahihi hata kwa wewe kusema.
Okay. Lakini pia kutokana na kile kitu ambacho umekiongea, lakini pia na uzoefu wako, inaonekana kabisa kwamba kuna haja hata TFF sasa kwa miaka mingine au kwa msimu mwingine kuwepo na kamati ya juu ya kamati hii ambayo inafanya maamuzi haya. Angalau unapotaka review basi uende kwenye review ya watu wengine, sio wale wale ambao walikuamlia alafu tena hawa wanakuja kukupitia tena.
Hiyo point ni nzuri Rugano, kwa sababu kiukweli kurudi kwa watu wale wale chombo cha juu ambacho sasa hiyo itakuwa sio review, itakuwa ina revision, kwamba kiwe na chombo cha juu ambacho kinaweza kikakagua yale maamuzi ya wale watu. Umeona, sisi kwenye kamati ile tulianza kuhoji kwanza kwa nini Alex Mgongolwa akiwa ni mtu integral sana kwenye Yanga, kwa nini akae kama mtu anayeweza kufanya maamuzi dhidi ya mchezaji wa Yanga? Umeona kwamba mtu aliyempeleka Yanga, aliyepelekwa na Yanga nani kwenye kamati, itakuwaje mtu ambaye ni mdau sana wa Yanga ambaye ana uongozi mwingine kwenye Yanga akae kwenye kamati hiyo inamhukumu mchezaji au inamhukumu Yanga kwa mfano? Unaona, lakini baadaye tuliomba ajitoe, ikakataliwa.
Kwa hiyo kuna kunufaika kwa mapenzi zaidi, wanasema mgogoro wa kimaslahi ulikuwepo humo ndani.
Kwa hiyo kulikuwa kuna hiyo mgogoro wa kimaslahi, na kwa kweli imani ilikuwa imetoweka mwanzoni, lakini tulitoa hiyo hoja na wakaitolea maamuzi kwamba hawaoni shida yoyote, lakini bahati mbaya ndo maamuzi akawa yameanguka upande wao. Kwa hiyo sisi tukawa tuko kwenye upande ambao sio mzuri sana.
Kuna wakati Fatuma Karume pamoja na Madam Razak walionyesha kabisa kutokuridhika kabisa na yale maamuzi ambayo yanafanya na kamati ya TFF, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo yalizungumzwa hata kabla ya maamuzi hayajatoka kwa kupitia mwanasheria wa Yanga. Hilo wakati wanaelekea kwenye review mlianza kuliona mapema, lakini mkasema ngoja tuende tu tukaone nini ambacho kinaweza kutokea.
Yeah, ni kweli. Unajua katika hali ya kawaida ilikuwa inaonekana kabisa kwamba kuna vitu ambavyo haviendi sawa kwenye kamati. Lakini pia kuna kitu kingine ni kwamba unajua ilifikia kipindi hata kamati yenyewe ikaanza kupiga marufuku sisi kuongea na vyombo vya habari na nini. Na mimi sasa naongea kwa sababu sidhani kama nitatokeza tena mbele ya kamati kwa ajili ya hili swala la Fei. Nisijajua. Lakini kiufupi ni hiyo kwamba kamati yenyewe pia imeanza kwenda nje, tunaanza kujibizana. Unashangaa ukiniuliza wewe nikupe ufafanuzi, nikitoa ufafanuzi unashangaa mwenyekiti wa kamati naye anaita press. Sasa unajua vitu vingine vinakuwa ni vituko, umeelewa? Kwa sababu wewe unanipigia mimi, unataka nikufafanulie jambo fulani kuhusiana na yaliyojiri, mimi nitajitahidi kukuelezea haki ya mteja wangu na imekuwa au tunategemea kuchukua hatua gani. Lakini sasa mtu umeshatoa uamuzi, wewe kaa tulia ofisini kwako, huwezi kwenda tena kuanza kubishana na wakili wa upande wa pili kuhusiana na justification ya hayo maamuzi na vitu vingine vya nje, ukiangalia namna ambavyo mwenyekiti wa kamati alikuwa anaongea. Kwa hiyo ile mivutano ilipotokea kwenye media wakaivuta wakaipeleka mpaka kwenye kamati. Kwa hiyo unashangaa unafika kwenye kamati una mambo mengine, mnaanza kuwekewa na mambo mengine ya nje ya uwanja. Kwa hiyo ilikuwa kwa kweli ni shida. Kwa hiyo Fatma na Yasmin kulalamika ilikuwa ni haki. Hata sisi wenyewe tungeweza kulalamika vile vile.
Tunaiona wapi sasa? Kwa sababu Yanga wametoa kama wameshtaki makosa ya Feisal yakiwepo kutokwenda kwenye timu yake ambayo aliamriwa na kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji aende kwenye hiyo timu hajaenda. Kuna makosa mengi kama 6 hivi wameainisha. Pengine inaweza ikawa ni njia rahisi sasa kwa makosa hayo Yanga wakachukua hatua ya kuvunja mkataba na Feisal, na madhara yake pengine zakaa ni nini? Kwa sababu kama hajatimiza hivyo maana yake mkataba unatakiwa uvunjike.
Unajua Rugano, iko hivi kwamba hakuna kanuni ambayo inamlazimisha mchezaji kwenda kutumikia klabu kama hapendi. Umeona, sio kanuni ya TFF, sio kanuni ya FIFA, wala hakuna precedent za CAS ambazo zinaongea hicho kitu kwa uelewa wangu. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana hata kwa TFF kufanya uamuzi ambao wanajua unaweza usitekelezeke kama mchezaji akiamua kugoma. Umeona? Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba hawa Yanga walikuwa na option moja, kama mchezaji amekataa kurudi wavunje mkataba.
Ndio.
Kwa hiyo kama wao wameamua sasa kufanya disciplinary hearing ili waweze kuvunja mkataba sasa hivi, hawajachelewa. Nafikiri wafanye hicho kitu tu mapema,
Lakini ni picha ambayo,
katika hali ya kistaarabu, wafanye tu kitu cha mapema.
lakini picha kutoa mashtaka yale ni kwamba ni picha kabisa inaonekana kabisa Yanga sasa anataka uvunje mkataba. Madhara ambayo yanaweza katokea kwa Feisal sasa mara baada ya kuvunja mkataba na Yanga kupeleka makosa yale, ni nini ambacho kitatokea
Yaani mimi naona kwamba hiyo kuanza kumshtaki Feisal kwenye disciplinary committee ya Yanga wenyewe, mchezaji ambaye hayuko klabuni, ni kwamba tu Yanga pumzi imekata. Pumzi imekata kwa sababu wakishafanya yale maamuzi bado Feisal ana haki ya kwenda kuyakatia rufaa kama ataona yanamuumiza. Unaona, kwa sababu vyovyote vile aidha ameenda kwenye kamati hajaenda, wakishafanya maamuzi watabidi wampatie kopi ya maamuzi, alafu waone yatakuwa yanamuumiza kwa kiasi gani. Umeona? Kwa hiyo kama ikiwa ni ngumu sana, basi Feisal atachukua hatua. Lakini hiyo watakachokuwa wamekifanya hakiingilii haki ya Feisal kwenda CAS kwa mfano, kuchukua hatua za zaidi kuweza kuomba waweze kuyapitia na kuyatupilia mbali yale maamuzi yaliyotolewa kwenye kamati ya sheria na haki za wachezaji.
kutokana na hayo yaliyoandikwa na Yanga, malalamiko na kama hivyo? Watu kuna baadhi ambao ni wajuzi wa masuala ya kimpira wanasema kwamba ni kama Yanga wamepeleka kesi tena TFF ili ikaamliwe, kwa sababu hata maamuzi yaliyotoka kwenye kamati ya maadili ya nidhamu ya Yanga wamewatagi TFF. Kwa maana barua lazima itakuwa imeenda TFF. Kwa hiyo sasa nini ambacho kitaenda kufanyika TFF kama sio kwenda kukubaliana kuvunja mkataba, au ni wao wanataka sasa TFF wachukue maamuzi ya kumfungia labda mwaka mmoja au kutokana na kanuni ambayo inasema?
Yaani mimi nakwambia hivi, TFF walijiingiza kwenye shimo tangu walivyoamua kufanya ule uamuzi ambao walilazimisha kwamba Feisal awe mtumishi wa Yanga kwa msimu mwingine ujao. Lakini hiyo procedure walioianza mimi ninavyoelewa ilikuwa ni internal procedure ya wao kumdhibiti mchezaji wao. Kwa hiyo kama wamepeleka shauri TFF kujaribu tena kumshtaki Feisal kwa kutotekeleza ule mkataba, kutekeleza ule uamuzi, mimi hicho sijajua. Lakini pia kama hata wakifanya hivyo kumpeleka Feisal kwenye kamati za TFF kwa ajili ya kuenforce mkataba ili afungiwe, they are just running in circles. Unajua, katika ustaarabu wa kawaida na katika uendeshaji wa mpira wa kibongo ninavyoona, yani hili swala lilikuwa ni rahisi sana. Yani wao pamoja na kwamba wamepata uamuzi, wangefanya yani wamepata uamuzi in their favor, wangefanya uamuzi tu wakamwandikia nani Feisal, bana wewe tulipe kiasi fulani, sisi tuachane na wewe. Sasa hii mivutano na nini? Kwa kweli mimi sione kama ina afya,
Kwa hiyo unahisi Yanga wana haki ambao wanaitafuta au kuna namna ambao wanataka kumkomoa Feisal?
na ni kumkomoa tu. Mwenye haki ya kuitafuta ni Feisal, sio Yanga. Yanga wamemkandamiza yule mtoto tangu namna wanavyodraft ule mkataba. Ule mkataba ulikuwa na mapungufu makubwa sana. Nashangaa kwa nini TFF waliamua hayo mapungufu yamwelemee mchezaji badala ya kumwelemea yule aliyetengeneza mkataba. Umeona? Kwa hiyo mwenye haki ambayo imekataliwa na inasumbuliwa ni Feisal, sio Yanga.
Ukiachana na kile kipengele ambacho kinamfanya Feisal kuvunja mkataba, ni mapungufu gani ambayo mliainisha kama wanasheria mkaona yalikuwepo pia mapungufu ya kumkandamiza mchezaji?
Yaani ni haki tu ile kwamba mchezaji kama akitaka kuondoka kwenye mkataba analipa milioni 100 na mishahara mitatu. Ilikuwa iko clear kabisa. Sasa wao kamati waliamua kuoanisha hicho kifungu na vifungu vingine ambavyo hata havihusiani. Kwa hiyo yani mimi nafikiri kwamba ile haki ya bwana mdogo kuchukua ile hatua ya kulipa pesa na kupatia notice na kuondoka ilikuwa clear na ingeishia pale pale tangu Disemba ile. Huyu bwana mdogo tayari angekuwa anacheza tu.
Watu wanasema kwamba alikosea kwa sababu hakwenda kukaa nao kwanza, ndio kitu ambacho hata Yanga wenyewe wamekisimamia kama ni haki yao ya msingi, itakiwa wasikilizwe, pengine kama kuna shida itakiwa watatue ndani kwa ndani.
Hakuna hiyo haki ya kukaa na kudiscuss haikuwepo, kwa sababu tulikuwa tumeshakubaliana kwenye mkataba kwamba ukitaka kuondoka masharti ni haya. Sasa tuna discuss nini wakati masharti tulishakubaliana kabla na tulisha saini? Kwamba yani tulisha negotiate. Unajua hoja yetu ni kwamba wanaposema kuhusu negotiation au sijui mutual agreement, argument yetu ni kwamba ukishayaweka masharti kwenye mkataba na yaliridhiwa kabla ya kusainiwa, ina maana mlinegotiate kabla na mkakubaliana. Sasa tumeshakubaliana kwamba mimi nitakupa 100 plus mishahara mitatu, tunakaa tuna negotiate nini? Hatuna haja ya kunegotiate wakati tulishakubaliana. Kwa hiyo ni mzunguko, kwa sababu ukiwa umeshanipa hiyo clear path kwenye mkataba, nikirudi kunegotiate utainyang'anya ile haki yangu na utaleta masharti mengine ambayo hayapo. Sharti zilizokuwepo lipa 100 plus mishahara mitatu. Sasa tukinegotiate tena utanipa masharti mengine ambayo yako kwenye mkataba, wala sio haki hiyo.
Sasa hatua imeshaenda zaidi ni kwamba kuelekea CAS. Changamoto kubwa, watu wanauliza kwamba CAS wana kesi nyingi sana ambazo pengine zinaweza kampa shida Feisal hata akakaa tena nusu msimu mwingine akifuatilia kesi, au kuna urahisi ambao unaweza kumsaidia mchezaji kusomewa kesi maamuzi mapema na maisha yake yakaendelea, au miezi 6 mingine tusubirie mpaka CAS tena waitishe kesi wapitishe, au kuna nini?
Brother, niko hivi, hiyo mambo ya kusema kesi itachukua sijui msimu miwili mitatu, hizo ni story. Hizo ni story ambazo kila mtu anaongea kwa sababu anataka kusikika, lakini Kitu cha kwanza utakisoma kwenye sera za FIFA, kitu cha kwanza ambacho wanakitizama wao ni mchezaji kucheza. That's number one.
Ndio.
Unaona? Ni mchezaji kucheza.
Kucheza.
Kwa hiyo kama ni mchezaji kucheza, kuna vitu vitatu vinaweza kufanyika, au viwili tuseme. Kitu cha kwanza, wakati wanapeleka rufaa wanaweza kuomba interim order, huyu bwana akaruhusiwa kusajili kwa muda kwa klabu yoyote pending kusikilizwa na kumalizika kwa shauri lake, si ndio?
Ndio.
Lakini kwa vile mchezaji hachezi, wanaweza wakasema tunataka tuisikilize hii kwa haki ya dharura, na ikasikilizwa ndani ya hizo ndani hata mwezi mmoja na ikaisha. Kwa sababu kitu cha kwanza kinachofanyika ni kwanza kupeleka makaratasi ya rufaa na kuwapatia Yanga nafasi ya kujibu. Hiyo majibu na majibizano yakishamalizika, wanapewa fee note, wanalipa hiyo fee, basi anachaguliwa arbitrator, na arbitrator anaweza akaamua bila kufanya hearing, yani bila kusikiliza, akasoma tu zile nyaraka, akakaa akatizama, akaelewa. Na kwa upande wa Feisal ni rahisi sana kuona huu uamuzi uliokuwa umeandikwa na kamati ya sheria na haki za wachezaji, jinsi namna gani ulipokuwa umekaa vibaya, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo akipeleka ile notice, akapeleka ushahidi wa malipo, akapeleka na hukumu, yule arbitrator akiangalia tu hivi anatoa maamuzi.
Okay.
Umeona? Sisi kwa mfano kwenye kesi ya Morrison ilibidi tuombe hearing kwa sababu kuna vitu ambavyo Simon Patrick alikuwa anaviongeza kila siku kila siku. Tukaona kwamba ni vizuri mchezaji akaongea na sisi tukaongea kwa ajili ya kufanya clarification, kwa sababu tayari namna ambavyo wenzetu walikuwa wanafanya, walikuwa wanamchanganya arbitrator. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo hii kesi inaweza ikachukua muda mfupi sana, lakini pia inawezekana wakaomba nafasi ya mchezaji kusajili kwa kipindi hiki wakati anasubiria hukumu yake akiwa anacheza. Morrison alikuwa anacheza wakati wote, kwa hiyo ndio maana hata kesi yake imechukua muda mrefu, hapakuwa na pressure kwa sababu mchezaji alikuwa anacheza, ila mchezaji asingekuwa anacheza. Hicho ni kitu ambacho wanakizingatia sana.
Kwa upande wa FIFA DRC pengine wao wana nafasi gani sasa katika hili kurahisisha mchezaji acheze?
FIFA DRC hawahusiki na hii swala kwa sababu sasa hivi linatoka huko linaenda kasi moja kwa moja. FIFA DRC kwa mfano, kama angekuwa tumeamua Yanga angekuwa ameenda FIFA DRC kwanza, kwa sababu ile ni case of nani, court of first instance. Ukitoka FIFA DRC umeshindwa, ina maana hukumu yake nani, maamuzi yake yanaenda kurejewa tena CAS. Unaona, CAS ndio kama mahakama kuu ya mwisho, unaona. Kwa hiyo uweze kwenda FIFA DRC kuomba kitu fulani alafu ukakimbizana huko na nini, yote yanaweza kuombwa CAS na yakapatikana.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo neno moja la mwisho kwa kumalizia ni kwamba tunaona kabisa kwenye soka la Tanzania hasa kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji kuna changamoto kubwa ambayo tunaiona hasa kwa kitengo hicho kuwa ni sehemu moja tu inafanya maamuzi yote, hakuna kitu ambacho ni appeal.
Kuna sehemu wamewahi kufanya maamuzi ambayo of course ni lakini unajua whenever kuna maamuzi ya kuhusiana na Simba na Yanga kuna shida. Lakini nafikiri nichukue ushauri wako na wao kama wanamsikiliza wachukue kwamba baada ya hiyo kamati kuwe na kamati nyingine ya kutizama, ya kujaribu kuhakiki haya maamuzi yanakuwa yanatolewa na kuangalia sera ya michezo. Mimi nikwambie kitu kimoja, kiukweli ule uamuzi ni aibu.
Ndio.
Ule uamuzi uliotolewa na TFF kwenye ile kesi ya mwanzo na kwenye marejeo ni aibu. Unaona, inachafua sana image ya TFF. Kwa hiyo yani kwa namna hii hata Mzee Karia inabidi atizame namna gani integrity ya vyombo vyake inaonekana huko nje. Ni aibu kwa kweli, ni aibu sana. Kwa hiyo la mwisho labda niseme watu waendelee kumchangia Feisal nani akatafuta haki yake huko nini CAS.
Na pengine kwa sababu pia una uzoefu, gharama za kesi ni shilingi ngapi na gharama zingine pia ambazo unatakiwa watu wachangie? Pengine unaweza kushangaa kuna mtu mmoja tu akasema mimi natoa kiasi fulani, nenda kapambane.
Watu waendelee kuchangia kwa sababu kuna gharama za kumlipa arbitrator ambayo of course itategemeana na arbitrator mwenyewe atakapokuwa ameassess na kumpatia katibu wa CAS kuambia kwamba parties kiasi fulani kinahitajika.
Hamna kiasi ambacho kiko fixed kabisa. Unaona, kwa baada ya kuwa mmepeleka majibizano, mtu anaangalia kwamba kwa kesi hii mimi nitachukua muda gani, kwa sababu kule wanabili kwa muda, kwa saa.
Lakini kuna makadirio. Ndio.
Kwa hiyo kama akiona kwamba hii ni ya masaa mawili kuanzia kuiangalia mpaka anakuja kutoa maamuzi, fee yake itakuwa sio sawa na mtu ambaye anajua kwamba labda atasikiza mashahidi na vitu kama vile pale. Kwa hiyo watu waendelee kuchanga, na hata hiyo pesa ikibaki bado itamsaidia mchezaji, na hiyo yani Feisal mwenyewe akiamua anaweza kuiweka kwenye fandi ambayo labda itasaidia wachezaji wengine.
Kwa makadirio pengine.
Kwa hiyo watu wachange tu bila kuangalia kwamba ni kiasi gani kinatakiwa, waendelee tu kumchangia.
Bwana, nakushukuru sana mwanasheria Magembe, nakushukuru sana kwa yale ambayo tumeweza kuzungumza hapa. Nadhani wale ambao wamekufuatilia watakuwa tayari nao kuna kitu ambacho wamejifunza kutoka kwako.
Asante Rugano.
Asante kwa wakati mwingine.